Utaendaje kwa manzi kujipunguza manzi? Kwanza the first thing, unalipanga rent. Unajua hizo maswali unafaa ujiulize. Are you the owner of the ushainunua kitu ya nyumba, useme at least na own TV, na own speaker, na own cupboard.
Haulipi rent, imagine. Eh, jo. Eh.
Ndio uko na hiyo guts ya kwenda kwa manzi umsese.
Wachana hata na hiyo ile aibu yenye inatokana bro.
Ushikwe.
Ushikwe. Aya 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 man.
Kwanza upate huyo mbabas ako 46 years na amespend kwa hiyo familia mpaka anamlipia mpaka school fees za university.
Eh.
Hiyo design.
We lakini walai mi situation yenye nasema yenye sidai kujipata ni mazee niko na mdem alafu nipate mbabas ni mzae wangu.
Kwanza kupate mtu kama wewe. Kwanza nikwambie kitu. Unajua shughuli ni ya tii.
Eh, eh, inaweza kuwa tricky we imagine.
Unajua shughuli ni ya tii. Shughuli ni ya tii. Mtu kama amesema mimi huyo familia penye umeenda kusesea ni fame wangu. Siko maheri, alafu nikupate wewe.
Ah, ai.
Unajua mimi kijana naweza kufanya ni nini? Vua nguo zote, vua nguo zote, tembea ndethe mpaka mtaa.
Mi sina makosa.
Na sikupigi, wewe tembea tu ndethe tu.
Imagine.
Utaenda ama utaenda.
Mwenyewe una nguvu utafanya nini?
Nimekushika, nakwambia bro, mimi hata sikupigi, sikupeleki polisi, sikufanyi chochote. Toa nguo, tembea ndethe mpaka mtaa.
Una fly kama Batman, yani kama watu wakuoni tu kwa streets.
Nitakufanyia hivyo sasa, nitakufanyia hivyo sasa. Alafu nasikia kuna ile ba fulani ya ule jamaa, ule mdem fulani anaitwa Margaret sijui nani.
Eh, Margaret Nduta. Achana na hiyo.
Huyo mdem kwanza ni kabila gani?
Nduta, si unajua Nduta ni Wakamba.
At least elezea watu venye ama kama anataka celebrity afungue TikTok account.
I repent. Eh. Lakini mi naona akirudi.
Ama aje, juu mseme trend mbaya.
Akirudi usikii bado atashikwa.
Manze alikuwa namhurumia manze, anakaa innocent manze.
Lakini huo ni legend bana.
Alafu ujue, sikia, alafu ujue deal, angalia.
Usikii huyo mazee tunafaa kumpatia salute. Wewe unajua kwenda Vietnam na unapiga deal.
Check deal kama hizo.
We imagine anaweza tengenezewa movie na DJ Afro bana.
Check. Deal. Achana na hiyo.
Arrrr, eh?
Achana na hiyo. Unajua kitu ni ati, si kitu ni ati unapiganga deal na msee mwenye hujai muona.
Huo ni legend. Huo madhe ni legend. Kina kuramba.
Sawa, ni simu tu, unapata tu kasimu tu kadogo ka button. Shika hii simu. Hii ndio uta communicate nao na mdingi. Sasa mdingi anakuambia enda pale fulani, fanya hivi, fanya hivi. Wewe muoni.
Then inakuwa mess baadaye.
Wa wa wa. Sasa ujuange kwa msee anakuset up, yaani huwezi jua. Lakini nao angekafunga. Ingekuwa tu sure bet hivi. Ingiane. Ah, budo dema angekuwa milionea msee. Si ati.
Na speaking of that, hiyo ni tu ni topic moja yenye imekuja kwa limelight. Kuna mamishoni nyingine maboys hupiga. Unajua
Hiyo crypto imekubebea aje akili? 9 million budo unaweza fanya.
cheki.
Si unaweza fungua makampuni ngapi msee na 9 million?
Achana hata na kampuni. 9 million imetosha wewe kushika shamba eka hata 50.
Ati forex.
Na unafungua nini 50 acres.
50 ni kidogo. Wewe unajua 50? 50 ni kidogo, hata ni 200 acres.
Eh?
Hata ni 200 acres msee.
Eh.
Wewe unasema nini msee?
Unaweza ishi fiti lakini just in short. Lakini mita 9 bado ni kidogo. Kama sisi mayouth tunaona hiyo bado ni kidogo.
Wewe uko na ufala. Msee, wewe upate mita 9 una chizi.
Pesa we cheki, money is not enough.
Ah, wewe una chizi. Kama unakaa unapata 50K unasikia kambe dunia ni yako.
Ai.
Na ukishika hivi una chizi unazimia.
Siwezi chizi bana, si ni baraka hiyo inakuja.
Wili 9 million kwa account saa hii wewe.
9 million.
Wewe unazimia unaanguka.
Sasa si lazima kwanza nichukue pena na paper.
2 minutes. Unajua sasa 2 minutes kama una plan, pesa zinaenda.
Haina shida, pen na paper kwanza.
Haya, hebu tuandike I1.
Hiyo 30 seconds hiyo kwanza naangalia kama hiyo pen iko na ink vizuri.
Ni hizo tabia za machopa. Hivyo unakuwa unadanganya tu shule, eh?
After hapo sasa ndo tunaanza sasa kudraft.
Una draft sasa niambie sasa budget ya 9 million.
Haya, kitu ya kwanza, shamba eka 100 inaweza kuwa ngapi?
Mimi sijui, sio na plan, sio ndio uko na plan.
2.5, si ndio shamba? Haya.
Eka ya ngapi?
Ya shamba tumeweka 2.5.
2.5 M.
Haya, ya pili
2.5 M minus 9 inakuja 7.5.
hiyo ni 7.5.
Twende nalo.
Haya, ya pili tuchukue materials za kujenga kila kitu nini, hiyo ina cost kama 700K.
700K.
Iko sawa.
700K minus 6.700 6.
Hiyo ni 7, hiyo ni 6.6.45.
Ah, 6 aje mse. Kwa unajua hesabu. Tumetoka 7 minus 700K.
7 sipa
7 million Minus 700K ni ngapi?
700K. Si ndio hiyo sasa inakuja 6.6.5.
6 aje msee.
Ah,
5. Kwani hujui hesabu? Eh?
700 bude haijafika mita moja.
Minus itakuwa na 90, 90, 63.
63, si unaona? Wewe ndio hesabu inakuchenga. Haya, tuendelee.
Haya, twende.
Haya. Kitu wengine tunafungua duka.
Hizo 2 minutes zimeisha bro. Hizo 2 minutes zimeisha kitambo.
Ah, 2 minutes hazijaisha.
Sasa sijui naongea nini? Pesa ingekuwa ishapotea.
Ah.
But tumeona 30 seconds kalamu, tunaangalia kama biro. Hiyo 30 seconds, within 30 seconds uko ushapiga budget zako karibu, plan yako karibu tano tayari. Ni within 30 seconds. Hiyo tayari within 30 seconds.
Pressure ni ya nini?
Pressure 2 minutes msee una lose 9 million.
Mi siwezi lose hiyo 9 million juu najua obvious ikikuja hapa obvious lazima tapeana.
Ati afungue duka, sikia ati afungue duka. Sijui ati atufanye nini tena?
Nunua shamba.
Ununue shamba for what?
Eh. Unajua shake ni investment buda ama hujui shake ni investment?
Sawa, shamba lakini sasa hii kutafuta sasa hii ushakuwa naitwangu aje ule msee wa kusaidia mwenzake kutafuta shamba, broker.
Eh.
Unajua kitambo mtu anunue shamba, amesave pesa ngapi kitambo aanze kununua shamba? Na unajua ni watu wangapi wananunua shamba? Buda, invest kwa kitu unapata do daily.
Sasa wewe tebu niambie hiyo budget.
Usiinvest na vitu kama hizo za ufala.
Sasa tebu niambie budget.
Sasa mtu kama mimi nafungua factory. Unajua hapo factory kushafungua na kula pesa ngapi? 5M sure. Factory, sitaki kujua ni factory ya nini. Hapo nitanisha ka factory 5M. Tabaki na ngapi? 4M. 4M 2M najenga. Naishi kwangu. 2M nachukua ndai. Nini nyingine nangoja kama sikukufa niende kwa Mungu. Niko na factory. Wewe shamba.
Wewe tu unakula tu returns yako.
Shamba bro.
Si shamba hiyo najenga.
Najenga nini?
Eh?
Najenga nini?
Sinajenga nyumba, mansion.
Mansion ya nani?
Si yangu kwani? Eh?